Inazikwa ilmu ambayo kwa bahati hatukuweza kuisoma, ikabaki lau robo ya robo ya ilmu yake. Huu ndio msiba zaidi. Wala msiba si kufa yeye, msiba ni wale wananchi au Waislamu wa nchi hii kuwa hawakuweza kubakiwa na robo ya robo ya ilmu yake. Huo ndio msiba zaidi. Na watu kama hao kuwapata taabu sana. Ndio yale yale waliozungumza Mtume sallam kwamba akifa mwanachuoni kunaingia ufa, kama alivyosema Al-Habib, thalimatil islam, thalima al-islamu thulma la yasudduha shay'un ma damat as-samawati wal ard. Kunaingia ufa katika Uislamu akifa mwanachuoni kama huyu, ufa ambao hauwezi ukazibwa na kitu chochote muda wa kudumu mbingu na ardhi. Sisi leo tumefiwa na mwanachuoni mkubwa sana, na wale ambao walikuwa hawaelewi ndio waelewi katika Afrika Mashariki nzima kwamba tumefiwa na mwanachuoni mkubwa tuliokuwa tunamtegemea sana, mtu mzima, kawaona watu wengi. Ukishazungumza Said Ahmad hapa, kusoma na watu wengi, mwao Sheikh Abdullah Ayub, Sheikh Isa Shaabani Simba, ambaye wakati anakwenda kusoma Misri kitanda chake alicho ndio alimwachia Sheikh Isa Shaabani kule Zanzibar. Kitanda chake yeye ndio alimwachia Sheikh Isa Shaabani, yeye akaondoka kwenda Azhar kwenda kusoma. Alikuwa mwanachuoni mkubwa sana. Mwanachuoni mkubwa sana. Tuwezi kuzungumza sana habari zake, maana tuna uchungu kiasi cha kwamba tutashindwa kuswalia, tutashindwa kila kitu kutokana na wa mtu kama huyu. Katika wale wanachuoni wakubwa wenye elimu kubwa, wale wanaotegemewa, almu'tamaduna fil ardh, huyu ni mmoja katika wale, na leo alikuwa katika ardhi hii ya kwetu, ametoka, hayupo tena. Tusomeni, nirejee katika maneno ya Al-Habib, tusomeni, tuisome dini, isomwe kweli kweli, isomwe hivi hivi kibaba baba, watu wasome hasa, vinginevyo itakuwa watu tena ni kule kueleza mambo ya kidini kwa fikra na kwa mawazo na kwa Google na kila kitu. Google ni mtu tu, watu wanatia fikra zao pia. Hiyo Google hiyo inatusaidia, kuna baadhi ya mambo mazuri, lakini kuna baadhi watu wanatia fikra zao. Si kila kilicho katika Google chafaa, sio hivyo. Si kila kilicho katika Google chafaa. Ni nani ameweza kuenda kufeed katika Google mambo anayotaka yeye kwa ajili ya kufahamisha ulimwengu? Viko vitu havibadiliki na viko vitu vinaweza vikabadilika katika Google. Natakiwa watu lazima wasome ilmu, wasome ilmu. Mtu awe na ilmu afu awe na amali, huwe kwa mwanachuoni. Kama alivyoeleza Said Ahmad, alikuwa mwanachuoni wa kimungu, mwanachuoni wa ilmu na amal. Alikuwa ameelewa nini ilmu na nini amal. Kuna vitu fulani, kuna kitu kimoja tu kimetengeneza vitu viwili. Ukizungumza ilmu ndio umezungumza amal, ukizungumza amal ndio umezungumza ilmu, kwa sababu herufi zile zile. Ukisema ilmu ni ain lam na mim, ukisema amal ni ain mim na lam, ni zile zile. Kwamba haya mambo mawili yana uwiano, kwamba mtu akiwa na ilmu awe mtendaji pia, awe mtu wa ibada na nini, anafanya kazi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, naamini ya kwamba sisi tuko darasani, wazee wetu wameweza, ni mwanachuoni wa East Africa. Leo tunakwenda kuzika ilmu. Kilichobaki sasa tulete janaza, tulete mwili wa shekhe uletwe huku mbele kwa ajili ya salatul janaza.